Ni kaskazini magharibi mwa taifa la Tanzania. Hapa ni jijini Mwanza, barabara ya kutoka kituo cha treni kuelekea Capri Point, eneo ambalo limezungukwa na saluni lukuki za kisasa, lakini wateja wanafika zaidi katika saluni ya Babu ambaye awali alianza kwa kunyoa kwa kutumia chupa hadi nyembe kwa sasa.
Kilinivutia kwanza unyoaji wake ni standard kabisa, nywele zote zinakuwa zimeisha kichwani na unapata burudani sana unapokuwa unanyolewa. Yaani kawembe kanapokuwa kanapita inakuwa kama vile silencer.
Majira ya saa 3 asubuhi, Mzee Hamis Suleiman Gadiabula tayari amefika ofisini kwake akifanya maandalizi kwa ajili ya kuwahudumia wateja.
Mimi ni kipara tu basi.
Wewe ni kipara?
Hakuna fashion nyingine. Mimi ni kipara tu cha wembe basi. Mimi ni kufyagia yote na kuondoka. Nina wateja wengi mno. Do, hiyo fanya siku hizi. Unajua mashine za umeme wanazitukia sana, mashine za umeme. Inaleta upele sana. Unachukua mafuta tu, mafuta ya kawaida unapaka, hakuna kutoka upele. Maana mashine za umeme zile zinaleta maradhi. Inaleta fangasi kichwani. Sasa mashine moja watu 100 wasafishe zile mashine. Sasa mimi nasafisha takataka yote naondoa. Nakuwa safi.
Licha ya maendeleo ya sayansi na teknolojia yanayopelekea utumizi wa vifaa vya kisasa katika kunyolea, ni zaidi ya miaka 45 sasa kwa Mzee Hamis akitumia nyembe, maji pamoja na sabuni. Kwa mujibu wa tarakimu rasmi zilizotolewa na taasisi ya Marekani iitwayo US Bureau of Labor Statistics mwaka 2022, inakadiriwa kuwa biashara ya saluni itakuwa kwa asilimia 11 kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2031, na katika kila wanaume wanne kati ya 10 sawa na asilimia 40 wenye umri kati ya miaka 20 hadi miaka 35 hutumia saluni za kisasa. Hii ni tofauti na wateja wanaofika hapa ambao wengi wao ni wazee wa makamu. Mzee Hamis Suleiman si kunyoa pekee, bali anahakikisha usalama wa wateja wake ikiwa ni upekee wa saluni yake. Waswahili hunena, mwenzako akinyolewa zako tia maji, nami zamu yangu ikafika kuketi nipate huduma.
Huu ni muonekano kabla huduma haijakamilika. Unataka kujua leo hii natoka na staili gani ya nywele? Basi subiri utaona. Zaidi ya dakika 15 zimetumika kuweza kupata muonekano huu mpya ambao naonekana hapa. Na hapa ni staili moja tu inayopatikana, ni upara.
Licha ya kwamba staili inayobamba sana hapa ni kipara, ni mwaka wa 5 sasa kwa Mzee Philip Kazungu Ndagwa. Anasafiri zaidi ya maili 10 kutoka Buhongwa hadi katikati ya jiji ilipo saluni ya Mzee Hamis Suleiman ili apunguze nywele zake.
Kwanza kila mtu na upendeleo wake. Mimi mara nyingi napendelea kunyoa kipara. Saluni za kisasa bwana, mara nyingi ukienda yale mashine yao ukikinyoa matokeo yake yanatokea maupele. Kwa hiyo ndio maana mimi mara nyingi napendelea wembe. Nishanyoa sana maupele yakatoka kichwani usogoni huku. Ndio maana nikaachana na kunyoa saluni. Mashine hii kwanza ni usafi. Halafu swala la wembe, wembe akitumia ni mmoja huo huo kwa mtu mmoja. Lakini yale ya nani ya saluni ni hiyo hiyo tu, saa nyingine hawaoshi hata kuosha.
Taifa imara halijengwi kwa usiku mmoja. Kufikia maendeleo endelevu, tunahitaji kuwa na wasomi waliobobea katika fani mbalimbali. Ndio maana Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT tunajidhatiti kukupa elimu bora itakayokupa mwanga wa kuzitambua fursa zinazokuzunguka ziwe za ndani na hata za nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa miaka 25 sasa tumekuwa kinara katika kutoa elimu ya juu, tukipokea wanafunzi kutoka kona zote za ulimwengu.
Tambua mahitaji ya wahitimu wanaohitajika katika soko la ajira, tukikuza ndoto na vipaji vya wahitimu wetu. SAUT ni mahala sahihi kutimiza ndoto zako.